Daddy, he loves me.
Watu ni wengi na kila mmoja tunaamini amekuja kwa aidha Aquino au Neema. Kwa hiyo hebu tuzungumze na watu wawili watatu hapa tusikie wana yapi ya kusema kuhusu maharusi wetu. Bwana Cyrus Mroso, habari yako bwana?
Salama bosi.
Yes, umependeza na hongera sana.
Nashukuru sana na wewe umependeza pia.
Unajisikiaje kwenye siku hii ya Aquino na Neema?
Kwa kweli najisikia furaha sana. Imekuwa ni siku ya kipekee kwa ndugu yetu Aquino pamoja na Neema. Wamekuwa ni watu wa karibu, lakini jambo la msingi ni kwamba Mungu amewafanikisha kufikia lile tamanio la mioyo yao. Kwa hiyo najisikia vizuri sana kwa ajili yao.
Okay, na kwenye siku hii yao muhimu sana na ya kipekee unawaambia nini?
Cha kuambia sina, lakini nachosema ni kwamba mimi ninawatakia kila lenye heri na baraka kwenye maisha yao ya ndoa wanayoanza. Najua ameacha timu kubwa huku nyuma, amekimbia, ametukimbia vijana, lakini tunamwombea Mungu maisha yake na mke wake yaweze kuwa ni ya baraka. Mungu awabariki sana kwenye familia yao wanaoenda kuianza.
Asante sana na Mungu akubariki. Huyu ni kaka yake Aquino. Leo ni siku yake ya kipekee sana. Unamwambia nini Aquino kwenye siku yake hii nzuri?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu aliyeruhusu jambo hili liweze kutokea. Aquino ni mdogo wangu kabisa na ninamfahamu vizuri. Namshukuru Mungu, ni kijana ambaye ni msikivu, ni mtulivu, lakini napenda kuongea maneno machache kwamba neno la Mungu linasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Aquino akiendeleza kumcha Mungu, Mungu atamuongoza katika kumfanikisha, kumpitisha mahali salama, ili mwisho wa siku aweze kuwa na ndoa nzuri yenye heshima. Tunajua hakuna lisilowezekana kwa Mungu na pia hakuna lisilowezekana kwake yeye aaminie. Kwa hiyo tunaamini na msihi Aquino aendelee kumcha Mungu, aendelee kuwa na hofu ya Mungu, atakuwa na ndoa yenye furaha ambayo ndoa hiyo itakuwa ni ushuhuda kwa watu wengine ambao hawajapata nafasi kama hii. Mungu akubariki Aquino na mke wako, awabariki mkaongezeke sawa sawa na neno la Bwana linavyosema, muongezeke katika hekima, katika mali, katika vyote na katika watoto, sawa sawa na neno la Bwana. Na Mungu awabariki watu wote waliopo katika ukumbi huu ambaye hajafikia hatua hii, Mungu pia amjalie afikie hatua hii. Aliye na huzuni, huzuni iondoke, aliye na magonjwa, magonjwa yaondoke. Mwisho wa siku kila mtu apate furaha kutokana na haya ambayo mmeyatenda. Mungu ambariki kila mtu ndani ya ukumbi huu.
Amen. Sasa nitakuuliza tena swali gani?
Naam.
Hii ndio tabia ya kuwahoji wachungaji. Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana.
Bwana, kwenye huduma ya ndoa umepokea wanachama wapya. Unawaambia nini bwana?
Mungu awajalie, awabariki, awaongoze. Ndoa ni nzuri sana. Tunawakaribisha na tunajivunia maisha yao, na tunaamini watakuwa ni mfano bora kwa watu wengine, nao watavutika. Tunawapenda sana.
Ndani ya fellowship hawa wameoana ndani ya fellowship. Yaani wote ni wana fellowship alafu wakaoana. Una neno gani juu ya kitendo hicho?
Yaani binafsi namrudishia Mungu sifa na utukufu, kwa maana kwamba tunaona kabisa kuna matunda bora kwenye fellowship. Katika kile tunachokifanya maisha yetu, tunashirikishana neno la Mungu, na umo tunaona wanaopatikana wake na waume. Kwa hiyo tunamkaribisha kila mmoja akaribie, aje. Aje. Utapata mke, utapata mume bora. Kuna mapadri pia na masista wote wapo. Kwa hiyo ni kisima, ni tunu katika kanisa. Tunamshukuru Mungu.
Aya, asante na ubarikiwe sana. Mama amependeza kweli kweli hapa. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Leo umekuja kwa ajili ya Aquino au kwa ajili ya Neema?
Nimekuja kwa ajili ya Aquino. Aquino baba yake na mme wangu ni marafiki sana, namfahamu vizuri, ni kijana mtaratibu. Kwa hiyo Neema amejipatia mwanaume aliye bora, wakaishi katika mapenzi ya Mungu.
Wow, asante sana. Na Neema sasa ameolewa. Wewe kama mama unamwambia nini?
Namsihi tu Neema akawe mcha Mungu. Wanasema mwanamke anayemcha Mungu anaijenga ndoa yao ambayo itakuwa ya kudumu, na wakijaliwa watoto wakaendelee kuwalea katika neno la Mungu. Amina.
Amina. Asante sana mama, na Mungu akubariki sana.
Amina, asante.